Watu huwa tunakuwa na maneno mengi sana ya kulalamika, lakini mwaka unapoanza watu huwa tuna maneno mengi sana ya kujitabiria mema juu ya huo mwaka, na kila mmoja huwa anajitabiria kile anachokiona kwake kitatokea. Mwingine atasema huu mwaka unaoanza utakuwa ni wa baraka kwangu. Mwingine atasema huu mwaka unaoanza utakuwa wa kuinuliwa. Mwingine atasema huu mwaka unaoanza ndio mwisho wa shida zangu. Kila mmoja huwa anatamka neno lake juu ya mwaka unapoanza, lakini mwaka unapoisha hayo maneno huwa kinyume, na kila mmoja huanza kutamka maneno ya lawama. Mwingine atasema huu mwaka mbaya, ngoja tu uende. Mwingine atasema huu mwaka haufai kabisa, umenitesa sana. Kila mmoja atazungumza maneno yake. Ni nini ambacho nataka kusema na wewe? Nataka kukukumbusha kuwa na moyo wa shukrani. Kama mwaka ulivyoanza, namna ulivyojitamkia maneno ya unabii wa baraka, na mwaka huo ukakupitisha kwenye mambo ambayo tofauti na ule unabii uliojitabiria. Kumbuka kwamba anayekupangia maisha yako ni Mungu na haujipangii wewe. Wewe unaweza ukajitamkia maneno, kuwa au kutokuwa kwa hayo maneno inategemeana na Mungu mwenyewe amepanga nini juu yako. Kumbuka, kabla hujajipangia cha kwako, Mungu alishakupangia cha kwake. Na ndio maana mwaka unapoanza, muombe Mungu akusaidie kukujulisha moyoni mwako huu mwaka utakuwa na mwelekeo gani kwako. Usianze kujipangia wewe unavyotaka, na baada ya hapo isipokuwa unavyotaka uanze kuulaani mwaka. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Haijalishi mwaka 2023 umekupitisha kwenye mambo ya namna gani. Mwambie Mungu asante kwa changamoto zote za 2023. Habari ya 2024 itakuwaje? Muombe Mungu akusaidie kukujulisha moyoni mwako.